Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na changamoto ya aina yoyote na isiyokuwa na kemikali. Watu wengi wamekuwa wakitibu sehemu mbalimbali maradhi mbalimbali na matatizo yamekuwa yakijirudia, lakini ni kwa sababu ya uwezo ama ubora wa dawa ambazo zinakuwa zimalizi tatizo bali zinapooza na baadaye shida inajirudia. Song'wa Traditional Clinic tunatibu magonjwa mengi kwa kutumia dawa hizi za asili. Kama wewe umekuwa unasumbuliwa na changamoto ya fangasi sugu ama U.T.I sugu, tukushauri urudi kwenye kituo chetu. Tuna dawa ambazo zinatibu tatizo kumaliza na si kutuliza tatizo, bali kuondoa tatizo, tatizo lisiweze kujirudia. Lakini ufahamu pia, unapokaa na U.T.I na fungus kwa muda mrefu, inaweza ikasababisha ukapata changamoto ya P.I.D. P.I.D ni ile hali ya via vya uzazi kuvimba, wengine wanaita uvimbe maji, na hali hii inapelekea mwanamke kuharibu hormone balance zake, lakini kushindwa kupata mtoto. Na mwanamke unapokosa mtoto unakosa kujiamini, kama ilivyokuwa kwa Sara alivyokuwa na mume wake Ibrahimu, alishindwa kujiamini kwa sababu ya kukosa mtoto. Lakini tumekuwa tukishauri kwamba kwa swala la kupatikana kwa mtoto linahitajika mke na mme. Maana hata Mungu alipokuwa akitoa agizo alisema nendeni mkazae muijaze dunia. Nendeni, sio nenda. Maana yake agizo linahitaji ushirikiano wa mke na mme. Kama mwanaume pia una uwezo mdogo, mbegu zako ni dhaifu, maana yake kwamba unakuwa hauwezi kutungisha mimba. Maana yake mama hata kama akiwa salama, basi mtoto hawezi kupatikana. Lakini pia kama mama una changamoto ya hormone imbalance, una changamoto ya P.I.D, bado huwezi ukapata mtoto. Lakini inawezekana baba una ugonjwa wa mshipa wa ngiri, au baba uwezo wako katika safari na mwenzi wako unakuwa ni unaenda kwa kustukiza, basi huwezi ukampa mama mimba. Kwa hiyo maana tumekuwa tukishauri kwa swala la kupatikana mtoto ni vyema wakapata huduma wote wawili ili kuondoa changamoto hiyo. Tuna dawa yetu kwa ajili ya kuimarisha uwezo wa mwanaume wa mbegu zake za kiume, lakini uwezo wa mwanaume kwenda kuleta heshima, kusafiri na mwenzio safari nyingi bila kuchoka. Sio uanze dakika 2 umefika safari, wakati mwenzio mama ndio anajiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Mwanaume haikuletea heshima. Mwanaume unatakiwa usafiri sio chini ya dakika 30 mpaka dakika 45 katika safari yako moja ukiwa na mwenzi wako. Lakini kama unasafiri dakika 5, dakika 2 ni changamoto. Tuone Song'wa, tutatatua changamoto hiyo. Lakini mama, mtoto wa mwenzio ni mtoto wa mwenzio. Fika Song'wa Traditional kama una changamoto ya fungus inajirudia mara kwa mara, P.I.D inajirudia mara kwa mara, upate dawa yetu ya Lonzwe, itakupa heshima kubwa ya kuweza pia kuona ule mzunguko wako vizuri wa siku zako na kuweza kupata mtoto. Hata kama una changamoto ya kwamba umri umesogea kidogo, lakini unahitaji siku zako hauzioni, unahitaji kupata mtoto, tuna dawa yetu inaweza kuimarisha zile homoni zako kuziactivate na utapata vizuri. Lakini pia tuna dawa nzuri ya kupata mapacha inaitwa Mbasa. Dawa hii inakupa sifa mwanamke ya kupevusha mayai mawili na yanarutubishwa, unapata mapacha wa jinsia yote unayotaka. Utapataje? Tupigie Song'wa, namba ina display pale chini. Lakini unawezekana baba una changamoto ya tatizo la kisukari, na kisukari inakufanyikia mwanaume unakosa uwezo wako katika safari, lakini maumivu miguu, kuwaka moto, kufa ganzi, vichomi, kongosho halifanyi kazi ya kuzalisha homoni ya insulin control sukari. Tunayo dawa yetu ya Song'wa ambayo ina uwezo wa kutibu kongosho lifanye kazi na kucontrol sukari yako. Lakini pia yawezekana kabisa una changamoto ya homa ya ini, hepatitis B, ambayo imekupelekea umekosa matumaini na umeambiwa hakuna namna. Tunasema kwamba kama hukuweza kuamini sehemu nyingine, tuamini sisi uweze kuona uwezo wa Mungu katika uwezo wa mimea asili. Hata tunaona kwamba Ibrahimu alikuwa akisafiri na wana wa Israeli, walifika sehemu maji machungu, lakini Mungu alimwambia Musa, chukua mti ule, tia ndani ya maji, maji yakatakasika, wana wa Israeli wakapata kunywa maji. Kwa maana jambo usiona kwamba linawezekana katika wewe, amini kwa Mungu linawezekana kwa kutumia binadamu wale wale ambao wewe pengine huwadhanii. Tukushauri chukua namba zetu ziko za display pale au mtandao wa kijamii unaiona pale uweze kusaidika. Afya yako jukumu letu.